Jei, we Jei,
Hakuja.
sasa unakuja unafanya nini? Mimi nimeganda hapa.
Sasa mtu usikae ukaandaa ratiba.
Sasa usingesubiri kwanza kuniita, ungeandaa kwanza ndo ukaniita. Umeniita nimekuja, utokei.
Hamna, yaani unajua kila kikao lazima katibu aandae mlolongo mzima wa nini wanaitaga hotuba.
Sasa unaandaa muda wa kikao huo huo.
Hamna. Ah, sasa hata hivyo hichi kikao ni cha dharura lakini kina mantiki. Sijui umenielewa dada.
Mm.
Mhm. Ndio maana mimi nilikuwa nimekaa tu hivi nikapiga windo akili yangu, kuna wazo likanijia. Nikasema hili wazo siwezi nikalichakatua tu mwenyewe, lazima nimshirikishe nani? Ndugu yangu.
Mm.
Kwa hiyo ninavyokushirikisha, ndio maana nikaandaa seti hii tulivu kabisa. Tukae hapa hapa, sema tu tumekosa maji ya baridi au juisi. Sijui umenielewa, kwa sababu wewe unaenda kufurahi, yaani utafurahia, utafurahia na utasema kabisa mimi nina akili, nina nature.
Na ndo hivyo mimi ninachokitaka, nataka ujitambue, uwe na akili, tuwe na source of income nyingi ili tusiteseke.
Mm. Mm. Ewa.
Huku tuna biashara hii, huku tuna biashara hii. Hicho ndicho ninachokipenda na ndicho ninachokitaka kutoka kwako wewe.
Yaani katika vitu ulivyoongea umegusa pale pale hiyo mambo ya income ndo mimi nimebezi kabisa. Sasa pointi namba moja hapa ambako hapa ni kuhusu hapa tunapoishi.
Mm.
Umeona hapa tunapoishi. Hapa tunapoishi kama unavyojua sisi tumebaki wenyewe.
Mm.
Ehe, tupo wenyewe. Ndio hivyo tukae tu tunapiga dua kwamba wazazi wetu huko walipo nafikiri wanafurahi kwa sisi tunavyoishi hatujawahi kugombana.
Ni kweli.
Hakujawahi labda hii nyumba kutokea mazingzongo yoyote, umeona, kutokana na mwanaume nipo na we mdada upo, umeona.
Mm. Nipo. Mm.
Na licha ya hivyo hata majirani wajumbe nini wote tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo nilivyoona kwamba hilo jambo tu kama sisi tunaishi kwa amani, majirani tunaishi nao kwa amani, ni kitu tosha.
Mm.
Wazo lingine lililokuja hapa tulipo, nyumba hii kubwa, yaani ukiiangalia tu hii nyumba kubwa, umeona bwana, ehe, ukiachana tu na chumba chako na changu, kuna vyumba vingine hapo kama vitatu.
Ndio kubwa.
Ehe. Sasa katika hivyo vyumba vitatu ndo hapo mimi lilipokuja wazo la nini hiyo source of income. Umeona biashara
Biashara maana yake. Mm.
hapo inabidi tufanye nini? Tufanye biashara, ambapo biashara hiyo inakuwa inatuingizia sisi hela kila siku kama tutaifanya kiuadilifu.
Ndio. Mm. Ah, ikiwa kila siku itakuwa nzuri.
Mm.
Ah, tukae, unajua hela ukipewa miezi 6, ukipewa hela ya mwaka, mpaka uifikirie mpaka ije. Ikija unaimaliza hata huo mwaka hujamaliza au miezi 6 hujamaliza. Ah, biashara ile bwana ngumu bana.
Ah, hiyo haitakiwi kwa sababu hiyo niliifikiria nikasema hapa tukisema tuanze eti kuchukua hiyo ya miezi 6 sijui miezi 3, hiyo itatugharimu.
Mm. Ndio, ni kweli.
Umeona bwana. Kwa hiyo wazo lilokuja nalo mimi hapa ni kupangisha, na sio tu kupangisha, tunakuwa kama tunakodisha.
Sasa sikupangisha si yale ya mambo ya miezi 6. Wewe mwenyewe kukaa na hela uwezi, mimi mwenyewe siwezi.
We nisikilize mimi, we mbona hutaki kunisikiliza?
Ah, basi nakusikiliza maana wewe ndo.
Mi si ndo mwenye plani?
Aya, basi sawa.
E, mi ndo nina wazo hapa na idea.
Mm. Mm.
Umeona, we nisikilize mimi hapa, sio kama eti tunapangisha kama unavyojua wewe.
Mm.
Umeona nani yule Keito na kujaga naye hapa kuna muda yule pale ana mwanaye mmoja anaitwa Nanga, meneja baa moja hivi hapo juu hivi anapigaga pigaga na nini mziki unasikiaga mkubwa.
Mm. Mm.
Kuna taa moja inawaka juu hivi, ukiangalia mawinguni unaona kuna taa imemulika hivi imeandika eni.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ukiifuatilisha ile taa kwenye ile baa ndio yule jamaa meneja.
Mm.
Sasa mimi naweza nikaongea na Keito. Keito yule naye ni mjanja mjanja, naelewa eh? Mjanja mjanja kwenye sekta nzima ya warembo. Ehe, navyokuambia kwamba yule meneja, kwa sababu gani? Yule Keito ndo aliongea na yule meneja pale nje.
Tatizo wewe uzurulaji. Umeona kwa pale nje kwenye ile baa kwa pale nje kuna watu. Yaani kuna watu kuna kuwaga wanaenda huku wanarudi huku, wanaenda huku wanarudi huku. Kwa mpaka gari lipaki ndo achukuliwe aondoke.
Watu gani?
Au wale wapita njia wenye kutaka huduma hivyo. Sasa hapa katika hivi vyumba vitatu. Umeona eh? Tunawachukua wale dada poa. Umeona? Kwa tunakuwa tunawakodishia kwa siku. Sijui umenielewa? Yaani wanakuwa wanakuja hapa, wanachukua vichwa vyao, wanakuja navyo hapa. Wanapiga zile huduma na nini na nini, wanaondoka. Umeelewa? 3,000 tu. 3,000, 5,000. Kwa sababu wale wanakimbiza biashara wale kuliko hata bodaboda. Yaani unakuta dada mmoja kwa siku ana wateja zake 6, 7. Sijui umenielewa? Haya vyumba vitano kwa siku labda tunaingiza 10,000, 15,000. Hivyo vyumba vitatu. Sijui umenielewa? Kwa hapa wanakuwa wanakuja afu wana shift. Kwa ile pap. Umesoma hapo? Mimi nakaa getini hapo. Kwa akija mimi nachukua zangu hela, wao wanaingia pap wanaondoka. Na kama unavyojua mtu akihudumiwa vizuri lazima anatoa hela ya nyongeza.
Unajua kikawaida kibinadamu mwanaume na mwanamke, mwanaume anakuwa na cheo kikubwa. Ndio maana mtu anapozaliwa ukisema nimepata mtoto wa kiume, au umepata baba, ni cheo kikubwa sana.
Mno.
Na hata kama mimi ni mkubwa kwako, lakini wewe naweza kukuita kaka.
Ndio, mimi si kakako. Mimi kakako.
Lakini mwanaume pia ni kiongozi wa familia.
Ndio.
Sikutegemea kwa hichi ambacho umenieleza sasa hivi.
Umeona? Yaani mimi nilijua we lazima ushangae kwa sababu ili wazo kubwa ambapo hii biashara inaenda kutufunulia sisi maisha yetu yanakuwa hivi. Sijui umenielewa? Na ndio maana ile sitaki eti wale wadada wanakuwa wanakaa hapa eti ile moja kwa moja. Hapo tunakuwa hatupigi hela. Kwa sababu kuna muda mwingine unakuta mdada mwingine ana nuksi. Unakuta leo kapata mteja kesho hana. Kwa bora mtu unawaambia bwana pale kuna vyumba. Wao wanakuja hivi automatic. Wanakuja wanazunguka tu. Wanakuja wanazunguka. Mwisho saa 12 labda tunaweka mwisho saa 4 usiku. Tunapata muda wa kufanya fanya usafi na nini, wewe si upo? Umeona sasa? Hapo tunakuwa tunapiga hela mara hizi mara mbili. Wewe unachukua hela ya usafi, mimi nachukua hela ya chumba, kwa hiyo tukijumlisha hivi kwa siku tunaondoka na 30, 40. Umesoma?
Mungu anisaidie mimi jamani.
Wewe unamjua kitu? Analeta wadada hapa unashangaa.
Unajua unaweza ukamtegemea mtu alafu akakufelisha.
Unashangaa.
Ndo wewe. Ni mtu ambaye nimekutegemea, ni mtu ambaye nimekuamini kama kakaangu, kama babangu, sisi tuko wawili tu, ulete kitu cha maana kinachoweza kuleta hela, wewe unaleta vitu vya ajabu. Si unakuja kuitia nuksi nyumba? Wewe unafikiri hiyo ni biashara nzuri? Basi bora ulete watu wapange kwenye nyumba basi, kuliko ni hivyo unavyotaka wewe. Hivyo haiwezekani na mimi siwezi kukubali nyumba yangu uifanye guest.
So guest, yani inakuwa
Hiyo unaifanya guest, utaihitaji sasa. Kwa sawa, wale watu wanapokuja na mimi ninakaa humu ndani na mimi sinaonekana dada poa. Umefikiria kwa makini au umefikiria tu kwa sababu upate zile 3,000 3,000?
hata hivyo si vyumba vya kule uani.
Fikiria kitu kingine. Naweza nikakuelewa. Hiyo haiwezekani. Labda nikujibu tu kawaida ili tusifike mbali tukapigizana kelele, maana tuko barabarani hapa, tuko nje. Mimi nimemaliza.
Ayo hiyo idea uitaki. Unaiona mbovu. Ngoja nitaongea na mwanangu Kivu. Pale nje kwao kuna vyumba hivi viwili. Utakapopiga mimi hela zangu ukaona naanza kupendeza, usinishobokee kabisa, nakwambia. Nipishe.